Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, ninalibariki jina lako kwa sababu ya upendo wako Mungu kutukirimia neema ya uzima wako asubuhi ya leo Jumapili hii njema. Roho Mtakatifu, tunakushukuru maana neema yako Mungu haikutupungukia usiku tulivyokuwa tumepumzika, lakini jeshi lako la malaika watakatifu limetuzingira kwa namna ya ajabu sana. Tuna kila sababu ya kukushukuru Mungu. Pokea Mungu wetu sifa, heshima na utukufu. Na leo ni siku nzuri sana ambayo Mungu umetupa tukakuabudu wewe. Tutumie upendavyo katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, nimekuwa nikijifunza na wewe nguvu ya mabadiliko kupitia kufunga na kuomba. Kwa namna kadhaa nimekuwa nikijifunza nawe na nikakueleza kuna mifano minne ambayo ninataka tujifunze nawe kuhusu kufunga na kuomba kunavyoweza kuleta ushindi na kufunguliwa. Tuliuangalia jana asubuhi mfano wa mfalme Yehoshafati, mfalme wa Yuda katika nyakati zake. Kuna mifano minne ambayo tutakuwa tunaiangalia kuhusu jambo hili. Lakini mfano wa kwanza katika Agano la Kale ni huu wa Yehoshafati. Tumeuangalia kwa mapana mno. Kuna mambo matatu ambayo ninataka nikajifunze na wewe kupitia kwenye mfano huu ambao tumekuwa tukiangalia pamoja nawe kwa siku hizi mbili tatu. Yahazieli alipoleta unabii kwa Yuda kwamba Yuda watulie na watu wake, Yehoshafati na watu wake wa Yuda watulie wakauone mkono wa Mungu. Yehoshafati aliweza kukusanya watu kumsifu Mungu. Biblia inasimulia kwenye mstari wa 18 mpaka 20 kwamba Yehoshafati akasujudu baada ya kuupokea ule unabii. Yehoshafati akasujudu, wakaanguka mbele za Bwana Yuda wote na wakao Yerusalemu wakimsujudu Bwana, na Walawi na wana wa Kohathi na wana wa Korahi wakasimama ili wamsifu Bwana Mungu wa Israeli kwa sauti kuu. Wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Mtumishi wa Mungu Yehoshafati anabeba unabii huu na kumsujudu Mungu. Mstari wa 21 anasema, naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri na utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa kuwa kwa maana fadhili zake ni za milele. Mpendwa mwana wa Mungu, matokeo ya hiki kitu ambacho walikifanya Yehoshafati pamoja na watu ambao walijipanga kumsifu Mungu unaweza ukakisoma kwenye mstari wa 22 mpaka wa 30 wa kitabu hiki cha Mambo ya Nyakati ya Pili sura ile ya 20. Na kiuhalisia hakukuwa na silaha yoyote ya kijeshi ambayo ilitumika kwa watu wa Yuda kupigana vita hii. Jeshi lote la maadui lilipigwa vibaya sana. Na katika haya yote watu hawa wa Yuda walitumia siku tatu wakimwimbia Mungu, wakimtukuza Mungu, wakiwa wamejidhabihu katika kufunga na kuomba. Kwa tunauona ushindi usiokuwa wa kawaida ambao waliupata Yuda, na hii ikaleta hofu kubwa sana kwa mataifa yote ambayo yalikuwa yakizunguka Yuda. Kuna mambo matatu ambayo ninataka nijifunze pamoja nawe katika senario hii ya mtumishi wa Mungu Yehoshafati katika ushindi huu. Na mambo haya yote matatu tunajifunza yatatusaidia sisi ambao tumefikiwa na mwisho wa dunia katika siku hizi. Jambo la kwanza, mpendwa mwana wa Mungu, majeshi yote ya kuzimu, majeshi yote ya adui yako kazini katika nyakati hizi tunazoziishi ili kupigana na kanisa.
ili kuweza kupigana na kanisa la Mungu, na majeshi haya yameungana kwa nguvu kabisa kupambana na watoto wa Mungu. Haya majeshi hayajajipanga kuungana kupigana labda na Waluteli, labda na Wakatoliki, labda na Wapentekoste, labda na Wabaptisti, labda na Waanglikana, labda na Wamoraviani. Hawa watu wameungana kupambana vita na kanisa la Kristo. Huu ni wakati, ndugu, wa kujipanga vizuri na sisi kama kanisa kupambana na nguvu hizi za giza, kuhakikisha na sisi tunazishinda kwa kuungana pamoja kwenye kufunga na kuomba. Hapa sio wakati wa kuweka tofauti za madhehebu yetu. Ndio maana tumekuwa na harakati kubwa za kumtafuta Mungu kwenye maombi ya kufunga pasipo kujali madhehebu yetu. Hii tusaidie kujua, mpendwa msikilizaji wangu na mpendwa mwana wa Mungu ambaye tumekuwa tukifuatilia huduma hii kila wakati. Haya majeshi hayako kwa ajili ya dhehebu fulani, yako kwa ajili ya watoto wa Mungu. Watu wa Mungu, ninaomba tuungane katika nyakati hizi. Tuache ujinga wa kujitenga kwa sababu ya madhehebu yetu, kwa sababu huyu ni Mpentekoste, kwa sababu huyu ni Mkatoliki, kwa sababu huyu ni Mluteli, kwa sababu huyu ni Mbaptisti, kwa hiyo hatuwezi tukafuata kitu chake. Ninakwambia huu sio wakati wa kujikata kwa sababu ya madhehebu yetu. Huu ni wakati wa kuungana kama watoto wa Mungu, tumtafute Mungu. Jana jioni nilisema wakati wa taabu, wakati wa shida, wakati wa adha ni wakati wa kutuunganisha pamoja kumtafuta Mungu na sio wakati wa kututenganisha. Ndugu, tunapita kwenye vita vingi sana ambavyo kwa kweli tunamhitaji Mungu kwa ukubwa sana. Somo la pili ambalo tunajifunza kutokana na historia ya Yehoshafati ambayo tunaiona katika ushindi huu, kuna umuhimu mkubwa wa uhitaji wa karama za rohoni katika kanisa la Mungu. Ilikuwa ni karama ya unabii ambayo iliwapa kutiwa moyo na mwongozo watu wa Yuda, na hivyo wakaweza kuvuka katika tabu ambayo ilikuwa inawakabili. Kuna umuhimu mkubwa sana wa karama za rohoni za Roho Mtakatifu ambazo kwa kweli tunazihitaji mno. Mungu hakukusudia kuondoa karama za rohoni katika kanisa lake hata siku moja. Kuna watu wanazusha uzushi kwamba karama za rohoni hazihitajika kwenye nyakati zetu hizi, na mpaka zingine wamezicategorize kwamba okay, hizi zinahitajika, hizi hazihitajiki. Ndugu, Mungu hakuwa amekusudia jambo hilo, wala Biblia haijawahi hata siku moja kupendekeza kwamba Mungu amekusudia kuweza kuziondoa karama za Roho Mtakatifu. Kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 7, sura ya kwanza mstari wa 7 na wa 8, Paulo anazungumza kwamba hata hamkupungukiwa na karama yoyote, mkikutazamia sana kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye atawathibitisha hata mwisho, ili msilaumiwe siku ile ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, kama kuna nyakati ambazo karama za rohoni zinahitajika ni nyakati hizi. Ni bahati mbaya tu kwamba courage na shauku imekosekana kabisa kwenye makundi yetu ya maombi na makanisa yetu ya mtaa ya kuhusu karama za rohoni. Lakini kiukweli kabisa Mtume Paulo alitegemea na anatamani kuona kanisa linakuwa linatamani karama za rohoni ili waendelee kutenda kazi katika kanisa katika uelekeo ulio sahihi hata ukuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Vivyo hivyo hata kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17 na wa 18, Mtume Petro anakoti unabii ambao ulizungumzwa na mtumishi wa Mungu Nabii Yoeli akisema kwamba hata itakuwa katika siku za mwisho ya kwamba Mungu atamwaga Roho wake Mtakatifu juu ya wote wenye mwili, na wana wetu na watoto wetu mabinti na vijana watatoa unabii. Na anasema kwamba wazee wataona maono, wataota ndoto na vijana wataona maono. Na anasema kwamba watumishi wake wote wa kike na wa kiume atamwaga Roho wake juu yao, nao watatoa unabii. Unabii huu wa mtumishi wa Mungu Nabii Yoeli, Mtume Petro aliukoti kabisa na unathibitisha kile ambacho Mtume Paulo anakizungumza kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7 na wa 8. Hakuna pendekezo lolote ndugu ambalo linasema kwamba karama za rohoni hazipaswi kuwepo. Jambo la tatu, somo la tatu ambalo linaweza kujifunza pamoja nawe mpendwa mwana wa Mungu ni kwamba kwenye stori hii ya Yehoshafati kuna kitu ambacho Tunaweza tukajifunza utofauti wa nguvu za rohoni na nguvu za mwilini. Vita ambavyo Yehoshafati alipigana, yeye alitegemea msaada wa kimbingu, lakini yale majeshi yaliungana yakitegemea msaada wa nguvu za kimwili. Unajua Biblia inazungumza kwenye ile wa Korinto wa pili sura 10 mstari wa 4, anasema silaha zetu sisi sio za mwili wala sio za damu na nyama. Silaha zetu zinaweza kushindana vita hata kuweza kuangusha ngome, zinauweza katika Mungu. Okay, ngoja tusome maandiko haya, Wakorinto wa pili sura ile ya 10 mstari ule wa pili. Biblia inasema kwamba mstari ule wa 4 anasema, maana silaha za vita vyetu si za mwili bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, Mungu ametupa silaha kubwa ambazo tunaweza tukaangusha ngome yote. Ametupa silaha za rohoni. Ni vizuri tukajifunza namna ya kuzitumia silaha hizo. Nitaonyesha silaha chache ambazo zinaonekana katika vita hivi ambavyo mtumishi wa Mungu Yehoshafati alivitumia. Kwanza tunaona mfungo wa pamoja ambao watu wa Mungu walikusanyika pamoja kufunga. Lakini pia silaha ya pili unaona watu walidhamiria kuomba kwa kudhamiria kwa pamoja. Lakini tatu tunaona udhihirisho wa karama za rohoni. Nne tunaona huduma ya kumsifu na kumwabudu Mungu katika maeneo ya wazi katika watu hawa Yuda. Na silaha hizi zote zikitumika pia kwenye kanisa letu la leo, ndugu, tutamwona Mungu kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida. Jumapili ya leo tunapoenda kumtumikia Mungu, zitumie silaha hizi, zitumie kwenye makundi yenu ya maombi, zitumie kwenye kanisa lako la mtaa. Utamwona Mungu akijidhihirisha kwa namna ya kipekee. Mungu wangu, ninakushukuru, ninaomba neema yako ikae pamoja nasi, tujifunze mambo haya kwa ajili ya utukufu wako. Katika jina la Yesu ninambariki mtoto wako tunapoenda kukutumikia. Sante kwa neema yako Mungu ambayo imetufunika kwa namna ya ajabu mno. Utukufu, heshima na adhama Baba vikurudie wewe Mungu utendaye mambo makubwa na ya ajabu. Ninakushukuru Mungu ambaye umeendelea kututegemeza. Ninakushukuru Mungu kwa sababu unatamani kanisa lako liwe na karama za rohoni. Na mimi ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye anatamani karama za rohoni. Ninaomba Mungu mpe, mpe kwa kadiri ya imani yake, mpe katika jina la Yesu. Mpe anayetaka karama ya unabii, mpe katika jina la Yesu. Anayetaka karama ya kuponya magonjwa mbalimbali, mpe katika jina la Yesu. Anayetamani karama ya kunena kwa lugha, mpe katika jina la Yesu. Kwa kadiri ya imani mtoto wako huyu mpe katika jina la Yesu. Na Mungu ninakushukuru, ninakushukuru sana kwa neema yako kwa kweli ambayo imekuwa pamoja nasi katika juma hili zima, ukitutegemeza na kutufadhili katika mapenzi yako Mungu. Tumeiona neema yako Mungu ikitusaidia, tumeuona mkono wako Mungu ukitutia nguvu, tumeziona fadhili zako Baba zikitusaidia kwa namna ya kipekee mno, na sisi tunalibariki jina lako kwa sababu ya neema hii ya kipekee. Baba, heshima zote na utukufu vikurudia we Mungu unayetenda mambo makubwa sana kwenye maisha yetu. Asante kwa kututegemeza kwa wiki hii nzima. Asante kwa ajili ya ibada ambazo wengine wetu leo ni siku yetu ya ibada. Ninaomba Mungu ukatembee pamoja nasi katika kila madhabahu ya kweli ambayo watumishi wako wanapoenda kukusanyika. Mungu onekana, ukaonekane kwa ukuu. Neema yako Baba ninaomba isiwapungukie watoto wako hawa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninakutakia baraka za Mungu. Wema wa Kristo ukufunike. Nakutakia baraka za Mungu katika siku nzuri ya Jumapili ya leo. Usiache kupata nafasi ya kumshukuru Mungu ambaye amekulinda na amekutegemeza katika wiki nzima. Jumapili huwa ni siku nyingine ambayo kama wewe hukupata nafasi ya kufunga na kuomba Ijumaa au Jumamosi, leo huwa ni siku nzuri sana kwa kweli kumtaka Bwana na karama zake na nguvu zake. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagihiru, 0758443873. Mungu mwaminifu akubariki.